News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course niko na Baba Levo. Baba Levo, inakuwaje mzee?
Ba, mimi niko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, everything is going good. Tupo Wasafi, tumekuja kwenye kipindi cha mgahawa kuhakikisha mgahawa unaendelea.
Leo umepiga black. Kwa nini nikawa black tupu, Baba Levo?
Sometime unaamua kujivivulumula tu. Unajua ukivaa hivi mara hivi, unajua mwisho wa siku unaamua mke wako anachokupangia unavaa hicho, haupangui. So that is
Amepanga. Bwana, kwanza kwa kwanza tu na taarifa zako, lakini pia na mzigo wako. Ile post ambayo ulikuwa umepost juu ya H Baba kuda shilingi 10,000, amenipa 10,000 nikupe kwanza wewe.
Chibaba.
Kanipa 10,000 kwanza, akasema nikukabidhi, akasema hauna hela H Baba, una haha.
Kwamba amerudisha ile ambayo alipewa na nani na nani Jembe ni jembe.
Jembe ni jembe.
Lete 10 hiyo.
Akasema chukua 10 hapo Baba Levo.
Nimeshaichukua. Sasa umaskini wake ndio utaisha. Kapuku anabakia kuwa kapuku. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi nilichokiona pale kwenye clip ile, baada kuonekana Chibaba kama ananongoneza hivi, hatukujua amemnongoneza nini Harmonize. Kumbe alikuwa anaonekana anaomba hela au sio bwana? Alafu kama akatupwa hivi. Bwana, mimi sina kitu kama yani kama like that. Omba huko bwana, na umezidi sana kuomba omba. Akaruka Yaani yule kama mwehu yule. Akaruka au sio bwana? Akaenda kwa jembe ni jembe. Kanongoneza ni kama ukimwangalia vizuri, kizoom vizuri, kwa sababu tunasoma taswira picha, ni kama jembe alikuwa anataka kukaza hivi. Yaani kama anawasumbua. Umeelewa vizuri? Baadaye alivyoona jamaa ameingiza mikononi, mikono kwenye mifuko, nikaona mood imebadilika, jamaa kama anashangilia ushindi Chibaba. Baadaye akaja kama kilamba ukoko. Sasa kosa alilofanya lingine ambayo mimi nimeona kama vile thamani yake ni ndogo ni pale ambapo baada ya kuchukua ile fedha anapita mbele ya Harmonize. Harmonize kama akamwambia bana kaa kushoto. Yaani kama yani hana thamani kabisa. Hana thamani. Na mimi imenihuzunisha kwa sababu kweli. Imenihuzunisha na sasa ni ajabu mtu kama huyo anatoka hapo anaenda kumuongelea vibaya Diamond Platnumz. Ni ajabu. Ni ajabu sana. Unaenda kumuongelea vibaya Diamond Platnumz, mtu ambaye ana hela nyingi sana. Au sio bana, anasaidia watu wengi sana. Aligawa hela kule 10,000 10,000 elfu ngapi ngapi, ukasema ati unagawaje buku buku. Sasa pale amepewa shilingi ngapi? Na ile ilionekana ni 10,000 kabisa, kwa sababu ilitolewa kidharau sana. Chibaba amedhalilika, hana uwezo wa kujivua huu udhalili. Hana uwezo hata afanyaje, hana uwezo, amedhalilika. Umeelewa vizuri? Kuchukua kwa kwenda kuonekana kama hana 10,000, ndevu nyingi, mawenge, kuongea sana. Na mimi kingine nilichokipata ni kwamba hana pa kulala, ni kwamba ni kandegele kulaka. Au sio? Unajua kandegele kulaka? Ni ule ndege ambaye anatua mti wowote sehemu yoyote kwa washikaji, akikuta danili pamelebulebu anazimika.
So H Baba hana sehemu ya kulala.
Hana hapa Dar es Salaam. Hana. Umeona bana, hana. Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba ni mambo ya aibu, ukisema kweli ni mambo ya aibu. Na kwa mfano kama mimi ndo ningekuwa yeye, ningekuja nikamwangukia Diamond, nikamwomba msamaha, aje huku wenzake magari yanatoka magari, maajira makubwa makubwa, yeye hana kazi wala baadhi, hajaajiriwa na mtu yoyote, anazuka, ndio maana hana kipato. Inasikitisha sana kwa kweli. I'm crying. I'm crying. I'm crying.
Kwamba H Baba hana kipato.
Ana kipato gani? Eti baba hana kazi, na huwezi kupata fedha kama huna kazi ya kukuingizia kipato. Mimi nafanya kazi Wasafi na uhakika 100%. Kila mwisho wa mwezi siwezi kukosa milioni 4, milioni 5. Haiwezekani kukosekana. Yeye anapata hela wapi? Na anampa hela? Na anampa hela? Mimi na endorsement ambayo kila mwisho wa mwezi anaingiza mafedha mamilioni. Ndio maana mtu anaishi maisha mazuri.
Kwa endorsement zako ambazo unazo kwa mwezi, Baba Levo unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Ni mahela mengi, usiniletee TRA mdogo wangu, ni mahela mengi. Ni mahela mengi. Ni mahela mengi. So, yes. Sasa mtu kama Chibaba unafikia hatua kwa sababu ni mtu ambaye amehangaika muda mrefu. Nadhani ilikuwa ni muda wa kupumzika. Mimi nilikuwa najua labda anapiga zile kelele nyingi na kila kitu kumtukana Diamond, nikajua labda wanamthamini. Lakini ninavyoonekana Hana thamani yoyote. Hana thamani yoyote H Baba. Ni omba omba. Tunachokifanya ambacho tunakifanya sasa hivi ni kuorganize watu, tumnunulie bakuli kubwa, ikiwezekana tumtoboe na macho ili aombe kwa vigezo. Unaomba H Baba, umekuwa omba omba kwa kigezo gani? Achague tumvunje mguu au tumtoboe macho, awe kilema mlemavu au awe kipofu, tumpe na bakuli na fimbo aingie mtaani. So swali la kujiuliza, H Baba anaomba kwa kigezo gani? Omba omba wote tunawajua. Kipofu, mlemavu, mguu mmoja mbovu, mwingine mikono imekatwa na kila kitu, mwingine tumbo limevimba. Yeye ana kigezo gani? Bakuli nitanunua mimi, twende kwa Zola au nani amvunje mguu aombe awe anaomba kwa vigezo. Ole ni uzalili kwa kweli.
Miongoni mwa vitu ambavyo Baba Levo siku tulikuwa umesema kwamba Wasafi mna pesa nyingi sana, mna hela. Lakini imekuwa tofauti kwa Kenya, anasema kwamba hamna hela na Baba Levo ameshikilia bango kwamba Baba Levo hauna hela, pengine hata vyeti vya waandishi habari hauna.
Ni kweli mimi sijasomea uandishi wa habari na tumepewa nafasi ya kuweza kusoma au kusomea vyeti tuweze kupata vyeti vya uandishi wa habari. Sasa hiyo ina ubaya gani? Wasafi kuna kazi nyingi. Unajua shida hajajua Wasafi hapa hii ni kampuni kubwa. Sawa, kuna kazi nyingi sana ndani ya Wasafi. Sio lazima ukae kwenye kipindi utangaze Wasafi ili upate hela. Kuna watu wako behind the scene na wanapata kazi. Kuna watu wanasimamia vifaa tu kuhakikisha vifaa vya Diamond vinatoka kwa utaratibu, wanalipwa mamilioni. Kuna watu huwajui kabisa, hadi hawaongei wenyewe, ni watu wa kuleta idea tu. Bwana, kuna idea hii, kuna idea hii, wanalipwa mahela. Sasa yeye anahisi kama vile labda Baba Levo akitoka kwenye utangazaji au sio bwana, ndo atakuwa amepoteza kazi Wasafi. Unahama kitengo. Yeah.
Switch kidogo.
Na unanijua mimi kama nina mambo mengi. Au sio, usije ukajikuta ghafla nimekuwa meneja wa msanii mpya wa Diamond Platnumz.
So Baba Levo anaweza kuswitch kutoka kwenye wanamuziki mpaka kuwa meneja msanii.
Na mimi nachotaka si hela. Kwa sababu kwani ukiwa meneja unakatazwa kuimba, unakatwa ulimi. Si unaendelea. So mimi nachoweza kusema kitu pekee ambacho naweza kuzungumza wazi kabisa ni kwamba H Baba aache kumzungumzia Diamond. Diamond ni mtu anasaidia watu wengi sana. Na ukizungumza Diamond hana hela, ndio maana unakosa hata endorsement kwa sababu unaonekana unaongea vitu vya uongo. Makampuni yote yanajua Diamond ana hela. Nani ambaye hajui Diamond ana hela?
Lakini paka tuna jarida la Forbes likiposti kuhusu
Sio Forbes. Wale sio Forbes. Wale ni viherehere wamesema wametoa habari Forbes. Wale sio Forbes. Wale tushamalizana nao kabisa. Wale wameshakosea kwa sababu walifikia hatua wamemweka Akothee Kenya na mzidi hela Diamond. Hiyo ndo hapo ndo walipojichanganya. Au sio bana? Kwa wale ni wa Nigeria wametengeneza fake news, au sio bana, wanaenda kuja kusambaza wanasema imetoka Forbes. Wale majitu ya hovyo. Kiuhalisia Diamond Platnumz mzigo anao. Au sio bana?
Okay, Baba Levo
Na kwa Tanzania hii mimi naona akitoka Diamond Platnumz anaifuata ni Rayvanny.
kwa mkwanja.
Yes. Kanunua nyumba dola 400,000, kanunua nyumba zingine mbili. Yaani wakati mnarekebisha ile, huku ana nyumba zingine mbili pia anazo. So that is. Kwa all in all I'm happy. Mimi nimefurahia kuona udhalili uliomkuta Bwana H Baba, lakini baadaye nikasikitika sana kwa sababu nimegundua, na nataka niwaambie Konde Gang, inabidi mumthamini H Baba. Ni mtu ambaye alishahangaika, hana kitu, au sababu amehangaika kwa muda mrefu, ni muda wake sasa na yeye apumzike kama nilivyopumzika mimi, napewa mahela na Diamond na nini na nini. Na nyie mpeni, sio mtu anakuwa anaomba nini buku 5 10,000.
Okay, Baba Levo umesema kutoka Diamond Platnumz kwa mkwanja Tanzania anafuatia Rayvanny.
Yeah.
Nafasi ya Harmonize tunafahamu kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri pia. Nafasi ya Harmonize kimkwanja kwa wapi kwa kwako unavyoiona?
Kwa sasa hivi Harmonize amefilisika sana.
Harmonize amefilisika.
Na nitakwambia kwa sababu gani.
Sababu gani Harmonize amefilisika?
Jibebesha mizigo mikubwa. Kajibebesha mizigo mikubwa ambayo haitamuingizia chochote. Mzigo kama H Baba haumuingizii chochote. Au sio ndio hivyo, namuomba 10,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Hela ambazo hizo elfu kumi kumi ukitengeneza zikawa mara 20 ni 200,000, unaweza kununua hata nani mic ukaweka kwenye studio. Au sio bana, anakula yeye hana nani yote. Wasanii wengine ni mizigo mitupu, hawaingizi chochote.
Taja wasanii ambao ni mzigo kwa Harmonize.
Ni wengi, ni wengi, yani ukitaja tutamaliza kipindi chote. Ni wengi, ni mizigo. Sasa ukijikuta yeye mwenyewe anageuka ni mzigo na mizigo mingine, kwa inakuwa ni kazi kubwa sana. Umeona bana, na utakuja kupima utajiri au wingi wa fedha Waulize, nenda kawaulize bana, mkataba mlosaini na Ziki mmepewa shilingi ngapi?
Okay, so hiyo story pia nilisikia za chini chini kwamba Harmonize amesaini na muziki, lakini mpaka sasa hivi haijatangazwa. Kwa kweli Baba Levo, shilingi ngapi amepewa?
Aende kule akamwende mkamuulize kama itazidi dola 120,000. Sawa? Kama mtazidi dola 120,000 mje mnikate kichwa.
Na hizi taarifa Baba Levo amezipata wapi kama Harmonize amesaini na muziki?
Sisi tunajua vitu. Sisi tunajua vitu. Sisi tumemtangulia maisha. Sisi tumemtangulia information, mainforma na kila kitu. Sasa ukijikuta kama mtu amepewa kwa mfano labda amepewa kwa mfano kapewa labda dola 120,000. Sawa? Wako rubwa pale, watagawanaje? Watagawanaje wale wote? Umeona bana? Ina maana mwisho wa siku hao wengine unaweza kukuta mtu amepewa hata 50,000 kwenye crew, kwenye gang, kapewa 70,000. Lakini ukija kuangalia huku kwingine wenzao wamesaini dola milioni 5, ni bilioni 12. Ndio maana Rayvanny anakuwa anadharau hii, ananunua nyumba milioni 900 huku, ana nyumba ya milioni 400 huku.
Baba Levo taratibu. Harmonize ni Rayvanny kana nyumba milioni 900.
Dola laki nne ni milioni 900 kama na 60 na kitu.
Rayvanny huyu huyo, Vanny Boy.
So, na sio moja, kanunua nyumba tatu kwa pamoja. Umeelewa vizuri? Sasa ndio maana tukija kuja kuangalia maisha yanakuwa hivyo. Watu wengine wanakuja kuleta kalikwenda kakarudi. Acheni porojo. Namwambia H Baba, hacha porojo. Danili huyo Danili H Baba mwenyewe ambaye anashirikiana na Mwijaku, mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba Mwijaku mwenyewe aliomba juzi atoe tu Danili cheti cha kuonesha gari yake kama ni gari ni ya kwake au sio ya kwake. Au sio bwana? Akaenda kutoa vyeti vya shule. Sasa ina mwingiliano gani?
Mwijaku huyo.
Umwambia bwana, wewe si gari ni ya kwako, tuoneshe kadi ya gari inasoma. Mwijaku kwa sababu si mimi ninavyomfahamu Mwijaku, ninavyomfahamu mimi. Anakaa kwa mwanamke. Gari, vitu vyote ni vya mwanamke. Yeye hana hata sufuria. So,
Mwijaku hana hata sufuria moja.
hana hata sufuria. Sasa hawa machawachawa hawa wanakuwa na matatizo sana. Au sio bwana, bishe kuwa pro. Ili wawe pro. Au sio unakuwa unahangaika Mwijaku si Dr. Kumbuka si nani. Unakuta Dr. Kumbuka mtu amechubuka sura yote mweupe. Pe. Mdomo kama chuchunge. Watulie. Mimi ndio baba yao. Nitawatengenezea mazingira wawe pro, wakue. Sawa, wakue. So unaongea ulipwi. Ndio maana unakumbuka anaamaga mara yuko kwa Alikiba, mimi nimelipwa na Alikiba, mara karukia huku mara huku. Hatulii sehemu moja. Akajiposition kama mimi kumbuka, mimi nimejiposition namsemea mtu fulani. Mara yuko huku, mara yuko huku. Yaani ukisikia muhaho, muhaho, tafsiri ya muhaho ukitaka kuupata, unaupata kwa Dr. Kumbuka.
Muhaho tunafuata televisheni kwa tunakumbuka.
Jinsi anavyohaha yani. Mara kwa Vunja Bei, mara kaenda huku, mara yuko kwa Alikiba, mara sasa hivi niko Konde Gang. Sasa
Ikitokea anataka kuja Wasafi, mnampa nafasi?
swala la kupewa nafasi, sisi unajua ni watu wenye huruma. Tukishamwona mtu ameshahahishwa huko, ni rahisi kumkamata, atulie, tumtengeneze namna ya kuwa pro. Au sio bwana, atakuwa pro. Ujichubue uwe mweupe kama vile shetani anapanda kwenye mlima. That is not good kwa kweli.
Okay, Baba Levo, kabla tujafika huko. Wiki iliyopita kulikuwa kuna skendo za wasanii kununua viewers na kuna baadhi ya watu wakawa wanahisi kutokana na Angela kufanya vizuri pengine wanahisi kwamba kununua viewers. Unamfahamu msanii ambaye ananunua viewers Baba Levo?
Yes. Ukitaka kujua mtu amenunua viewers, utamgundua hivi, nitakuonesha. Siku moja viewers 1,800,000. Alafu wananasa wale viewers. Ngeng. Wanakuwa wanaongezeka kama vile msolo msolo kwa wiki nzima. Angalia video imepata viewers milioni 3 kwa siku moja, alafu ndani ya mwezi mzima, au sio bwana, ndio inakuja kufikisha milioni 10. Ukipata milioni 3 kwa siku moja, ina maana kwa wiki inatakiwa milioni 10 iwe ishafunga. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kila siku milioni 3, basi tuseme watapungua labda milioni 2, milioni ngapi, lakini wiki unatakiwa ushamaliza. Ukiangalia video ya Angela kwa siku moja ilipata viewers milioni 1,600,000.
Nani?
Usiku wa manane ndo hao viewers waliingia. Mbwe ikanasa. Mpaka sasa hivi kaiangalie ina muda gani video, sawa, na ina viewers wangapi? Kama ameshafikisha milioni 2,500,000, njoo nikate kichwa.
Kwa maana hiyo Konde Gang wananunua viewers.
So kununua viewers ni namna ya kupromote. Hapo hiyo hujajua wao wanavyokimbia hivyo, ni namna ya kupromote tu. Unakuwa unajivisha utembo wa mabua, sawa, ndani kunakuwa hamna kitu. Kwa sababu uki promote kwa mfumo ule, tafsiri yake ni kwamba unakuwa wewe badala ya YouTube wakulipe wewe, wewe ndio unapeleka hela.
huko.
Kwa wanapeleka hela YouTube.
Ili waweze kuna site zingine, wala sio YouTube wenyewe. Kuna site nyingi ambazo zinafanya kazi ya kupromote. That is.
Okay. Na kuna issue kwamba Hanscana mmemvuta Wasafi baada ya Hanscana kufanya kazi kubwa kwa Kondegang pale, mkasema njoo bwana huku.
Hanscana ni director, anafanya video, ni mfanya biashara, wala sio lazima kuvutwa Wasafi.
Kweli?
Hanscana anafanya biashara ya kushoot video. Sawa, anashoot video na wasanii mbalimbali. So kushoot video na Wasafi haina maana kwamba wamevutwa Wasafi. Ni amefanya kazi nzuri, Wasafi wameona anafanya kazi nzuri, wakaona bana, sasa na sisi tukupe kazi uweze kufanya. That is kwa sababu Hanscana anawaongoza madirector wenzake kwa muda mrefu sana. Wameshindwa kumshusha tangu alivyotoka enzi za Adam Juma, au sio bana? Akaja Hanscana akakamata kijiti anakimbia. Wapo madirector wazuri wengine wakali sana, au sio bana? Ndio maana sio wengine waga tunawachukua kwa mfano Traveler, Msafiri, au sio bana? Swahili, Luka Swahili, wapo wengi, lakini Hanscana Wasafi wamekubali kazi yao, quality yake, wamempa kazi. That enough.
Okay, Baba Levo tuweke sawa bwana. Gari tunanunua lini baada ya gari letu kupotea mpaka hivi sasa tulioni gari letu?
Tumeagiza gari kubwa sana ambalo msanii yoyote hana, au sio bana? Watulie, watashuhudia show, kwa sababu unajua kelele ni nyingi, haria ni nyingi sana huu mji. Sasa nimeenda kwa demu mmoja kumtembelea, ana haria tatu kila rangi, ana nyeusi, kijivu na nyeupe. Nikaona sasa na mimi naingia na haria tena, nikaona ile upumbavu hali ya juu. Au sio bana? Nangoka kwenye haria naenda sehemu nyingine, mtaona. Muwe wavumilivu, mbona mnanifuatafuata sana? Muwe wavumilivu. Yeah.
Wale gari imeenda wapi? Ndio umeliuza au?
Niliuza. Gari mbona niliuza muda mpaka nikwambie bei umerogo bora ndani hadi wazee.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Mnakuwa gari maanangu, ndugu mtangazaji, bora unifuatilia kimaisha. Nikwambie mpaka shilingi ngapi?
Okay, na pengine watu wanauliza, nowadays utandawazi umekuwa mkubwa kidogo, kuna Bolt za gari. Mbona Baba Levo anapanda bodaboda tunamuona sana?
Hiyo ni maneno ya watu. Mimi nikitaka kupanda bodaboda napanda, nikitaka kupanda Bolt napanda, nikitaka kupanda sijui nini napanda. Yani it's up to me, nikiamua ni uamuzi wangu. Hamna mtu ananipangia. Mimi nina bodaboda zaidi ya 9, nimenunua zangu mwenyewe.
Rudia tena Baba Levo umesema?
Na watu wanafanya kazi zaidi ya 9 za pikipiki, nimenunua za kwangu nafanya. Wanafanya, wanaingiza fedha. Nimeingia nao mkataba wa miezi 10, 13, 13, wananipa 10,000 kila siku, kwa wiki 70,000, biashara imeisha. So ni mfumo. Sasa huwezi kunipangia mimi kama nifanye nini. Kama nawahi napanda boda. Kama ni issue ya ufupi natembea kidogo kidogo. That is.
Okay, cha mwisho H Baba, neno gani la kumwambia H Baba?
Mwisho ni mwambie tu H Baba amedhalilika. Na tunasema mtu mzima ukikutana na aibu inabidi uchutame. Achutame, aache sasa kuongea, kwa sababu hata akiongea vinakuwa havina maana yoyote, kwa sababu unaongelea kuhusu umaskini wa mtu mwingine wakati wewe ndo maskini wa kutupwa. Umekosa 10,000, 10,000.
Lakini sasa amekupa 10,000 yake, naomba muoneshe kwamba 10,000 umepokea.
Hii 10,000 nimeshaichukua na ila usifikie Baba Levo hajaikataga fedha. Yaani katika uhadangu eti kama ndo amejipandisha. Mwijaku nilikuwa nasubiria aniletee maji hapa. Alileta tena eti nilia.
10,000 yake tumechukua H Baba.
Bana H Baba. Fedha imechukulika mwambwamwe. Mwambwamwe.
Baba Levo, no money no honey. Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasomalo Casanova Casanova Score, that is my name, kupitia kwa Instagram. Leo ni kwa tofauti kidogo tulimfuata Baba Levo hapa maeneo ya usafiri. So hii ni Bongo Trend TV. Endelea kutufuatilia, chilling back next time. Behind of the camera yuko Mnyamwezi kabisa Patrick Patricinho, and this is how we do.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.